بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika somo la adhkar, kitabu hiki ambacho ni Adhkaru Sabahi wal Masaa, adhkari au nyiradi za asubuhi na jioni, li Sheikh Abi Abdillah Muhammad bin Said Raslan, Allah yahfadhuhu wa yar'ahu. Kitabu hiki kimezungumza kuhusiana na masala ya adhkari au kimefundisha, Sheikh amekusudia kufundisha adhkari za asubuhi na jioni, mimma thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa yale ambayo yamethibiti na kupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi adhkari sabahi wal masai, katika adhkari za asubuhi na jioni. Na leo tutasoma dhikri ya pili au nyiradi ya pili, ambapo akhraj al-Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wa Ahmad wal-Haythami والبغوي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yaqulu, kwamba haka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, idha asbaha, pindi atakapopambaukiwa, Allahumma bika asbahna, e Mola wangu wa haki, hakika kwako nimefikiwa na asubuhi. Kwa hiyo adhkari ya pili inasema Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Allahumma, e Mola wa haki, bika asbahna, kwako wewe tumefikiwa asubuhi, wa bika amsaina, na kwako wewe tumefikiwa na jioni, tumechwewa. Wa bika nahya, na kwako wewe tunapata uhai. Wa bika nahya, na kwako wewe tunapata uhai, tunahoika. Wa bika namut, na kwako wewe pia tunafikiwa na mauti. Wa ilaika nushur, na kwako wewe tutakusanywa. Hii ni katika adhkaru sabah ambayo ni dhikri ya pili. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Allahumma bika asbahna, ee Mola wa haki, kwako wewe tunafikiwa na asubuhi. Allahumma bika asbahna, ee Mola wangu wa haki, haka kwako wewe tunafikiwa asubuhi. Wa bika amsaina, na kwako wewe tunafikiwa na jioni. Wa bika nahya, na kwako wewe ndiko tunapopata uhai, tunahoika. Wa bika namut, na kwako wewe tunafikiwa na mauti. Wa ilaika nushur, na kwako wewe tutakusanywa, kwa maana yaumul mahshar, siku ya Kiyama. Hiyo ni adhkari ya kwanza. Adhkari ya pili.
Tuingie adhkari ya tatu. Adhkari ya tatu ni katika adhkari ambayo pia akhraja al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, ameitoa al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, Sahihi Bukhari, kadhalika an-Nasa'i wa at-Tabarani fi al-Kubra, al-Imam at-Tabarani an Shaddad ibn Aus, kutoka kwa Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika yake amesema, sayyidul istighfar, bwana wa istighfar. Hii inaitwa sayyidul istighfar, bwana wa istighfari. Waman qalaha minan nahari, basi na mwenye kuisema hii wakati wa mchana, muqinan biha, na hali ya kuwa akiwa na yaqini kabisa, famata min yaumihi, na akafikiwa na umauti katika siku hiyo, kabla an yumsi, kabla hajafikiwa na jioni, kabla an yumsi, kabla hajafikiwa na jioni, hajafikiwa na usiku, basi jaza yake mtu huyo fahuwa min ahli aljanna, ni miongoni mwa watu wa peponi. Basi yeye atakuwa ni katika watu wa peponi. Na kadhalika wa man qalaha min al-layl, pia mwenye kusema hii wakati wa usiku, wa huwa muqinun biha, na hali ya kuwa akiwa na yakini kabisa, famata qabla an yusbiha, na akafa kabla hajafikiwa na asubuhi, alipamaukiwa, fa huwa min ahli aljanna, basi mtu huyo ni miongoni mwa watu wa peponi. Dhikri gani hiyo? Ni radi gani? Ni hii ambayo amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ukisema dua hii, ukisema au ukisoma nyiradi hii wakati wa asubuhi, hali ya kuwa ukiwa na yakini kabisa juu ya haya ambayo unayosema kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala, na ukafikwa na mauti kabla ya kufikiwa na jioni, wakati wa adhkari za jioni, kabla ya kufikiwa na jioni, mchana wote huu mathalani ukafikwa na mauti, basi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuwa min ahli aljanna, mtu huyo aliyetamka maneno haya basi atakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Lakini kadhalika atakayeyasema maneno haya hali ya kuwa anayaqini kabisa katika wakati wa usiku kabla ya kufikiwa na asubuhi, akapata na umauti, akafikwa na umauti, basi mtu huyu kadhalika atakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Kwa hiyo katika fadhila na faida zinazopatikana kwa kufanya adhkari, kusogezwa karibu, yani adhkari kuwa karibu, kusogeza wewe kuwa karibu na kuingia janna, ni katika miongoni mwa asbabu kusema Allahumma anta rabbi, ee Mola wangu wa haki, hakika yangu mimi, hakika yako wewe ni Mola wangu. Allahumma anta rabbi, ee Mola wangu wa haki, wewe ni Mola wangu, ni Bwana wangu, ni mlezi wangu. La ilaha illa anta, hakuna muabudiwa isipokuwa wewe. La ilaha illa anta, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa wewe. Khalaqani wa ana abduka, Umeniumba mimi na mimi mja wako. Khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdika, na mimi ninajitahidi kushikamana na ahadi yako. Ahadi ya Allah ni ipi? Ahadi ya Allah an ya'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Ahadi iliyoko baina ya abdu na wa rabbahu wa baina ya abdi wa rabbihi, ahadi iliyoko baina ya mja na Mola wake, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, kwamba amwabudu, an ya'budu wala yushriku bihi shay'a, amwabudu na wala asimshirikishe na chochote. Kwa hiyo ukisema al-ahadu alladhi baina al-ibadi, ahadi iliyoko kati ya waja wa rabbahum, na Mola wao, ay yabuduhu wala yushriku bihi shay'a, wamwabudu na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Sema hivyo. Kwa hiyo wa ana ala ahdika, na mimi ni mwenye kujitahidi kushikamana na ahadi yako. Wa wa'dika, na maagizo yako, mastata'tu, kiasi niwezacho. Wa wa'dika, kadhalika ni mwenye kujitahidi kushikamana na maagizo yako, mastata'tu, kiasi niwezacho. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ninataka hifadhi kwako, najilinda kwako kutokamana na shari au na madhambi ambayo nimeyafanya. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ninataka hifadhi kwako, ninaomba unilinde, unihifadhi min sharri ma sana'tu, kutokamana na shari, kutokamana na madhambi ambayo nimeyafanya. Abuu laka bi ni'matika alayya, ninakiri kwako kwa neema zako ulizoneemesha juu yangu. Abuu laka, ninakiri kwako, bini'matika alayya, kwa neema zako juu yangu. Nakiri neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala umenineemesha. Wa abuu bidhambi, na ninakiri vile vile kwako kutokamana na madhambi yangu, nakiri kama mimi ni mkosefu. Wa abuu bidhambi, na ninakiri kadhalika kwa makosa niliyoyafanya. Faghfirli, hakuna kukimbilia bali ni kwako, nisamehe mimi. Faghfirli, basi nisamehe mimi. Fa innahu, kwani hakika ilivyo, la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna msamehevu wa madhambi isipokuwa wewe. La yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna msamehevu wa madhambi isipokuwa wewe. Hiyo ni sayyidul istighfar. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita hivyo sayyidul istighfar, ni bwana wa istighfar, ni bwana wa kuomba msamaha. Yani maneno haya ni sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi bilitiqani, kwa wale ambao wanaandika. Allahumma anta rabbi, e Mola wangu wa haki, hakika wewe ni Mola wangu. Allahumma anta rabbi, e Mola wangu wa haki, hakika wewe ni Mola wangu. La ilaha illa anta, Hakuna muabudiwa wa kweli ila wewe. La ilaha illa ant, hakuna muabudiwa wa haki, muabudiwa wa kweli ila wewe. Khalaqtani wa ana abduka, umeniumba mimi na mimi ni mja wako. Khalaqtani wa ana abduka, umeniumba mimi, umeniumba na mimi ni mja wako. Wa ana ala ahdika, na mimi ni mwenye kujitahidi kushikamana na ahadi yako. Wa ana ala abdika, wa ana ala ahdika, na mimi ni mwenye kujitahidi kushikamana na ahadi yako, kama tulivyosema, al-ahadu alladhi baina al-abdi wa rabbahu an ya'budu wala yushriku bihi shay'a, ndio ahadi iliyoko baina ya mja na Mola wake. Wa ana ala ahdika, na mimi ni mwenye kujitahidi kushikamana na ahadi yako. Wa wa'dika, kadhalika ni mwenye kujitahidi kushikamana na maagizo yako. Wa wa'dika, na maagizo yako. Mastata'tu, mastata'tu, kiasi niwezavyo. Mastata'tu, kiasi niwezacho. Kwa maana ni mwenye kujitahidi kushikamana na maagizo yako na ahadi yako na maagizo yako kiasi niwezavyo, au kiasi niwezacho. Mastata'tu, kiasi niwezacho. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ninataka hifadhi kwako, ninataka hifadhi kwako, ninajilinda kwako. Min sharri ma sana'tu, kutokamana na shari ya yale ambayo nimeyafanya. A'udhu bika min sharri, ninataka hifadhi kwako, ninajilinda kwako kutokamana na shari ma sana'tu, ya yale ambayo nimeyafanya. Abuu laka bini'matika alayya, ninakiri kwako kwa neema zako juu yangu. Abuu laka bini'matika alayya, ninakiri kwako kwa neema zako juu yangu. Wa abuu bidhambi, na ninaungama, ninakiri vile vile kwa madhambi yangu niliyoyafanya. Faghfir li, basi nisamehe mimi ya Rabb. Faghfir li, nisamehe mimi. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwani hakika ilivyo hakuna msamehevu wa madhambi isipokuwa wewe. Hiyo ndio sayyidul adhkar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.